Leo tumekutana watu mbili tu, leo nakubaliza. Ah, amenikimbia, amenikimbia. Sasa leo ngoja nikajiandae, nitammaliza tu, nitamtoa kwenye uso wa dunia.
Unajua hivyo. Sipendi nikikuona ukijisikia vibaya, sipendi nikikuona ukiwa kwenye hali kama hiyo.
Sasa kama ningekuwa ni wewe ungejisikiaje?
Umeelewa? Kwa sababu unajua kwanza tumezaliwa wawili, mimi na wewe. Sawa? Kwa hiyo sijisikii vizuri kitu kama kile kilichotokea pale. Urudi umemkuta mtu wako kaondoka. Mwisho wa siku mpaka unaanza kuniuliza mimi kama kuna kitu ambacho nimekoseana naye. Umeelewa? Mimi kama kaka yako nahitaji kukushauri au kuongea na wewe kwamba hii dunia sasa hivi imechange. Umeelewa? Sawa sawa. Dunia imechange sasa. Hususani kwenye swala la mahusiano. Kabla hujaingia kwenye mahusiano, hebu kwanza jaribu kumchunguza mwenzio. Sawa sawa. Wewe ni binti. Ni binti mzuri najua, lazima uko barabarani kwenye kupita zako unasumbuliwa na watu wengi. Naelewa. Sawa sawa. Sasa kabla hujaingia kwenye swala la mahusiano kwanza, hebu jaribu kunishirikisha hata mimi kaka yako. Mimi kaka yako unaniona ni askari. Nimekwepa mishale mingi sana. Tunakutana na changamoto nyingi za kila aina. Si unanielewa? Sasa ninapokuambia hivyo usijisikie vibaya. Unanielewa mimi kaka yako waga sijivungaji. Nikiona kitu cha tofauti lazima nikwambie. Sasa hapa nataka nikwambie kitu ambacho pengine wewe mwenyewe ulikuwa utarajii kama naweza nikakwambia kitu hichi. Sawa sawa. Yule mpenzi wako uliokuja naye kaondoka kwa sababu maalum. Unajua kwenye maisha kama ukiwa umepiga hatua fulani ya maisha haipendezi, basi kila unapoenda, kila jambo unalolifanya uweke wazi maisha yako yapoje, kila mtu mwambie kwamba mimi ni hivi, mimi ni hivi. Umeelewa? Mimi yule pale nishaendaga kwao. Si nishakwambia kuna kipindi mimi nataka nikuletee wifi yako. Umeelewa? Kwenye pitapita zangu nilimpata wifi yako, nikampenda, ikabidi twende kwao kujitambulisha. Sawa sawa. Tulivyoenda, huyo mpenzi wako uliokuja naye hapa ndo kaka yake na yule binti.
Nini?
Azimala mwanangu, sisi tunaondoka, tunarudi kijijini tukajipange, lakini wewe unabaki hapa na unamjua wifi yako, inawezekana ndio alimuua kaka yako. Sasa kwa hivyo sisi tumeona tukiondoka wote hapo, anaweza akafanya mpango kweli, nyumba ikafanya nini, ikauzwa. Unanielewa? Sasa ninakuacha hapa mwanangu, mimi nakujua wewe unapenda sana bidabudabu, unapenda maji maji. Akikupa chai peke yake usikubali kunywa chai peke yako. Mkae mezani hapo ndio mnywe naye chai. Na kama ameleta vikombe alete hapo mezani akutengee cha kwako, chukua kikombe chako wewe ndio uweke hapo unywe, kikombe au cha mwanae uchukue ndio unywe chai. Usikubali. Kama ni ugali mega kula na komega yeye, sio huko huko alikokutengea.
Mama taratibu atasikia.
Kama ni ubwabwa kula kula na kukula yeye. Yule sio mtu, sio binadamu. Si unamwona sura yake ilivyo?
Ngozi yake.
Limenenepeana kama mtoto wa tembo. Tembo mtoto lilivyonenepeana, nakwambia, na minguo ya migarama linatuonyesha sisi.
Alafu sisi tunavaa vijora elfu 30.
Tunavaa vijora mwanangu vya shilingi 6,000. Yeye ananunuliwa manguo ya bei ya gari. Kwa hivyo ukae sawa.
Sawa.
Unanielewa? Sisi tunaondoka na dada yangu. Sio hapa wewe kaleta kinyesi kwa.
Kingine cha kukuongezea mdogo wangu Azimala. Tunakuacha hapa, tunakuaminia. Mama, ujue mwanao nyekenyeke sana.
Mm.
Amenyekanyeka katepeta. Sasa ule ulokole wako uishie kule kule. Hapa tumekutuma nini? Kazi. Anatakiwa afanye nini mama? Kazi. Kazi. Acha kujidekeza dekeza. Upo ndugu? Mimi narudi hapa.
Sina mambo mengi. Naenda kumtuliza bibi mkubwa, unajua bibi mkubwa miguu inamsumbua sumbua. Naenda kumbwaga kule. Narudi hapa tunakuja kulianzisha varangati. Atamtafuta golikipa aje kumdakia mpira. Sawa dada?
Mama, wewe si umeniachia mimi? Na unaniaminia? Nasema hivi. Yaani hii ngoma kama ni singeli basi itakuwa taarabu. Yaani nakwambia kama ni taarabu basi itakuwa kwaya. Yaani hivi kwa yenyewe itakuwa Zabloni. Labda sio sisi. Yes, anajikuta mtoto wa tauni, sisi tumetoka bushi lakini jeshi letu halipoi. Yaani mimi unavyonichukulia, yani anachukulia hizi. Subiri, nitamuonyesha nipo.
Sisi tunaondoka.
Sawa jamani, nashukuru.
Uwe makini. Uwe makini. Tuende. Bye.
Lakini mimi kwa utu uzima wangu nilivyowakuta hapo, sijataka kuongea chochote kibaya, kwa sababu ninajua nini maana ya mahusiano na ninajua mpaka jana ulivyokuwa unanisumbua vile, nikajua tu huyu lazima anampenda sana mpenzi wake. Ndio maana sijataka kuharibu chochote. Sawa sawa. Sasa huyu kijana huyu, mimi nilivyofika pale, kuna vitu ambavyo alivifanya vilikuwa sawa, siwezi kuambia kila kitu. Lakini kiufupi tu mimi lengo langu ni kukuelekeza tu kwamba kwenye maisha unapofanya kitu jaribu kukichunguza kwanza kwa kina. Sawa sawa. Hususani ya mahusiano, uongo ni mwingi. Unaweza ukajikuta unaingia sehemu ambayo hujaitambua vizuri, ukajikuta unaangamia hivi hivi. Mimi kama kaka yako nipo kwa ajili yako, lazima nikupambanie, lazima nikiona kitu cha tofauti lazima niongee na wewe kiundani zaidi. Ushaelewa? Ikiwezekana kukuzuia nikuzuie. Sawa sawa. Kwa hiyo hivi vitu vinavyoendelea mimi siwezi kukubali nikuone mdogo wangu unaenda sehemu mbovu, alafu mimi kama kaka yako nipo nishindwe kukutetea au nishindwe kukupambania au nishindwe kukuelekeza kwa chochote. Usijisikie vibaya kwa haya maelezo ninayokupa. Umeelewa? Nakwambia hivi, nakwambia maneno magumu, lakini nakwambia kwa sababu ya faida yako mwenyewe. Sawa sawa?
Vipi?
Poa.
Umeshindaje na unajisikiaje hapo?
Vizuri tu.
Na enjoy au sio? Hapa unaje hapa?
Pazuri.
So kama uko Uswahilini kwenu. Hata wewe na usichezee hivi hivi ya watoto. Ah, jua ushakuwa mkubwa. Ah, weka pale hivi.
Alafu baba, mimi kuna kwetu chezo ya miguu ya kuku na utumbo. Kwa sababu mbona mimi nikitoka nje hata sivioni.
Ah, kweli Uswahilini Uswahilini tu mwanangu. Hizo sio level zako tena. Ni kitendo cha kuleta tu kwa baba yako. Sio wewe sio kula tena miguu ya kuku. Wewe sema tu baba, leo nimemiss kuku, litakuja jogoo, utapikiwa, utakula. Sawa? Usirudie tena kuwaza wewe mawazo ya Uswahilini. Na vipi huko ulikuwa unasoma la ngapi?
Nilikuwa nasoma la 4.
La 4. Sawa. Mimi itabidi nifanye mchakato nikuhamishie kwenye shule nzuri. Mwanangu usomee kwenye shule nzuri. Wewe mwenyewe ujivunie kuwa na baba, sawa? Vipi hapa mama yako? Mnaishi vizuri au kuna jinsi anakuzingua zingua?
Hapana.
Mnaishi vizuri? Sasa ili uishi vizuri na mama yako, cha kwanza kabisa mwanangu, uwe na kauli nzuri, usimbishie mama yako. Sawa? Ishi naye vizuri kuliko tulivyokuwa naishi na cha upepo. Sawa? Ukifanya tu hivyo, hapa ndani utaishi vizuri. Sawa? Maana huyu ndo mama yako kwa sasa. Na hata ikitokea mimi sipo, mama yako cha upepo amekuja, hutakiwi kutoka hapa kama mimi sijapigiwa simu na sijatoa ruhusa. Na wala hutakiwi kutoka hapa kwenda huko nje kuzurazura huku, kama unavyoona. Kila sehemu kuna geti. Sio akakuitia mwizi mwanangu, sawa? Mama yako yuko?
Mama. Mama yupo ndani.
Kanitie mara moja.
Okay, eneo ndio hili kijana.
Afande, eneo ni hili hili afande. Ndio, mara mwisho tulivyokuja afande hapa kulikuwa na nyumba kabisa afande. Na sio nyumba, tuliingia mpaka ndani afande.
Ndio hapa kabisa unasema kulikuwa na nyumba.
Sio kuangalia, tuliingia mpaka ndani.
Okay. Mliingia mpaka ndani eh?
Jamani, nikatike shingo hapa afande, mimi sikudanganyi.
Okay. Kwa hiyo una uhakika, unauelewa timamu kabisa na hichi kitu unachokiongea?
Afande, mimi mpaka nawafuata nyie, mimi sio chizi afande.
Unapokuwa unakuja kutoa mashtaka kama haya kwenye jeshi la polisi, inabidi uwe na uhakika na kitu ambacho unakuwa umekuja kufanyaje? Kushtaki. Sawa sawa? Sasa ninapokuja hapa mimi kama askari, afu nakuta kuna vitu vya namna hivi vinaendelea, naweza nisikuelewe kwa haraka haraka. Sawa sawa?
Ndio afande.
Serikali haiamini imani za kishirikina, lakini vitu ambavyo vipo. Sawa sawa? Kwa hiyo kuwa makini, kuweni makini na hii kazi, na sisi tutafanya kazi kadri ya uwezo wetu kama serikali, umeelewa? Tutawapa majibu kitakachokuwa kinaendelea. Lakini cha muhimu zaidi ni kuja ofisini kwanza, tutoe statement zinazojieleza. Sawa afande? Limeisha hilo. Sasa hapa hamna cha kupoteza kwa sababu hapa mimi naona poli tu hapa afande. Hii kazi hii kweli iko sawa sawa. Hii kazi afande. Ngoja kwanza twende ofisini, sawa? Twende kwanza ofisini.
Natamani nipate lako penzi.
Wewe. Sitaki mazoea. Sitaki mazoea. Nimeshakwambia sitaki mazoea. Unikome. Tena ukiniona unione kama kituo cha polisi. Mpumbavu mkubwa wewe.
Natamani uniite mpenzi, natamani maana kujizuia siwezi, natamani.
Mbona kama vitu sielewa. Nimeenda watu lakini mbona kama njia ile ile, maeneo yale yale. Na mbona kama eneo lile lile. Mbona kama nilikuta nyumba mimi pale. Pale ndio nilienda kabisa pale kwa kina Ana kujitambulisha. Sasa inawezekana vipi? Afande sawa. Mbona kama naanza kukutana na mazungumzo kwenye kazi yangu. Sasa kama ni kwa Ana, ina maana kwamba wazazi wa Ana au ni kwa Ana wanahusika na mambo ya shirki. Ingia akilini. Hii ingia akilini kabisa. Lakini kama ni kweli ni bora. Nimejionea mapema kabla mambo ya afande. Mimi ningekaa sawa afande sasa. Na uskari wangu.
Alikosa njia akasahau tu macho.